Samahani sana wakuu. Kile ambacho niliwaambia nitatoa kafara, nitatoa, na kwa sasa nipo tayari kwa lolote lile liwe, lakini mtoto wangu nimekubali kabisa nimtoe kafara kwa ajili mniongeze siku zangu za kuishi. Samahani sana.
Lakini bado tunaona uko na uzito kutoa kafara. Kwa hiyo ukichelewa kutoa kafara kuna vitu vitakutokea. Kwa hiyo unafaa uharakishe kutoa kafara.
Sawa sawa wakuu, nimewasikia kabisa.
Tunakupatia muda wa siku 2. Bila kutoa kafara itabidi tukuchukue mwenyewe.
Hapana, mimi siwezi nikakaidi, lakini nimekuahidi kabisa kuwa nitatoa kafara.
Sawa sawa kijanangu, nimekusikia.
Sawa sawa.
Unaweza ukaenda.
Sawa sawa.
Itabidi nitimize masharti ya mkuu, kwa sababu nikiendelea kuwa na mkaidi basi kitaniramba. Hivyo niko tayari kutoa kabisa mtoto wangu ili nitimize masharti ya mkuu.
Rajabu, hebu njoo kidogo. Nimekuita hapa, niko na mazungumzo na wewe kidogo. Mwenzako yuko wapi?
Ameenda choo.
Sasa huu ni muda wangu wa kufanya kazi yangu, hivyo
Kazi gani baba? Mbona unanishangaa?
Usiwe na shida, wewe nenda kwa rumu huko ukanichukulie kikombe. Sasa naona nimetimiza sasa ahadi yangu. Sikupenda mwenyewe kukuua, lakini tamaa za kidunia ndo ziliniingia, ndio sasa imenifanya nifanye hivi. Nisamehe sana, nisamehe, nisamehe. Mtoto wangu, pole sana, kwa sababu kama nilivyotanguliza ni kwamba sikupenda mwenyewe, hivyo kalale salama.
Naamini nimetimiza. Sijui mkuu atasemaje.
Sasa mbona unatoka hata kuacha pesa za matumizi hakuna?
Sasa ndo natoka. Naelekea kazini Mkuranga.
Na pesa za matumizi je?
Pesa ya matumizi kaangalie kwa meza.
Ah, sawa, kazi njema.
Haya, haya. Yes, siku njema eh. Haya.
Kijana wangu, umefanya vyema sana, maana hiyo kafara ilikuwa ni ya muhimu, na kwa hiyo mambo yako basi yataenda vizuri kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na mambo mengine sasa.
Sawa sawa, asante sana.
Hodi!
Shikamoo baba.
Sana baba. Ah, shikamoo yani.
Kwani baba kukusalimia ni vibaya?
No, sitaki.
Haya.
Sitaki shikamoo yako. Afi.
Ndio mimi ndio.
Yaani hata sijui nikufananishe na nini wewe.
Wewe.
Wewe ni mwanaume wake aina gani lakini wewe? Asubuhi umesema mezani kuna pesa, sasa hii hakuna.
Hujaiona.
Ulikuwa umeweka na upande.
Ah, hujaona.
Yaani wewe mwanaume wewe. Hawa watoto ulikuwa umepanga watakula nini?
Wewe.
Umetoka hapo umeendelewa huko, umerudi huko. Umelewa. Hawa watoto ulikuwa umepanga watakula nini?
Wewe umekula nini?
Ulikuwa unauliza tumekula nini? Kwani wewe umeacha nini hapa ndani wewe?
Pesa. Sasa wewe una maswali mengi. Mpisha nikalale. Pesa.
Kuna wanaume wengine hata sijui kwa hii dunia walikuja vipi. Wengine walipata bwana, lakini mimi
Oye, mkubwa.
Ah.
Ona habari za shamba.
Sasa shamba tunaona sasa kilimo iko karibu sasa hivi.
Msimu wa mvua sasa.
Sasa Ndio maana nataka niandae andae hapa hivi.
Karibia.
Ili nianze kupanda panda kama mihogo. Siona kule shaka mihogo kule.
Kule
Sasa kule kote kule shaka mihogo. Sasa hapa kwenye naposafisha saizi hapa nataka niweke mahindi.
Mahindi.
Nataka niweke mahindi hapa, alafu kama nitapata pojo hivi kunde nitaweka hapa ziwe safi, mimi nitavuna.
Ni vizuri sana lakini kilichofikisha hapa mimi huwa nahitaji mihogo.
Mihogo.
Kama naweza kupata hii mbegu hii na mimi nikaenda panda kule shambani kwangu. So ajua kule basi nadili tayari na Denda
Oh, kwa hiyo sasa hivi umeamua sasa weka hata muhogo.
Changanya kilimo yani.
Vizuri, vizuri sana. Lakini itabidi uje uchukue kesho ndugu yangu, maana sasa hivi naona muda ushaenda sana, lakini hata mimi mwenyewe pia nilikuwa vile vile nataka kutoka.
Sasa kuna shida Kikombo. Mimi niko wakati wowote.
Ah, sawa. Wewe wakati wote ukija siku nyingine hapa nitakuja kupatia mbegu ukapande na wewe. Ili na
Ila miogo yako inasifika sana miogo yako.
wewe si nitakupa kapande, utaiona. Nitakuja na mimi siku nyingine hapo uje nipige miogo hapo.
Miogo ya nazi kweli, yani rojo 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 Kikombo.
Au sio? Sasa hiyo ndio vitu kabisa hiyo. Eh.
Utaenjoy Kikombo.
Sasa
Basi Kikombo, acha mimi nikuache. Elewa mambo yetu ya hawa samaki.
oh.
Sasa basi
Ah. Kikombo. Haya.
tunaonana basi.
Ah, fresh.
Hapo.
Eh. Na nawiri.
Bana, uvuvi.
Ah. Kibayo amenikumbuka bana. Halo Kibayo. Ah, salama sana.
Jana nilikupigia nikakukuta kwa mteja.
Ah, jana simu yangu ilikuwa imeisha moto, kwa hiyo nilikuwa nimepeleka kwa moto, ndio maana sikuwa nimepatikana.
Oh, basi nilikuwa nakujulisha kwamba kuna msiba.
Msiba?
Msiba.
Nani alifariki?
Kakako jana nilimtuma dukani na hapo ndipo alipata ajali na akafariki.
Ajali gani hiyo? Aligongwa au sijaelewa hapo.
Hapana, wewe tafuta muda uje nyumbani, nitakueleza kila kitu, na pia usimwambie mtu yoyote kuhusu kifo chake. Ukifika nyumbani nitakwambia kila kitu.
Oh. Ah, sawa, mimi kesho asubuhi nakuwa niko hapo. Sasa hivi nitatembea kiasi nikija huko.
Sawa sawa.
Kesho hapo asubuhi usitoke tu hapo, mimi nakuja hapo.
Sawa sawa, we kuja, itakuwa vizuri sana. Nitakuelezea kila kitu kabisa.